Sababu tunamwamini Mungu na tunamtegemea Mungu, ushindi ni lazima. Na tunaposema ushindi tunakusudia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, taarifa ya 4A9 itamfikia kila Mtanzania aliyokuwa kwenye kila wilaya na kijiji. Hii ndiyo dhamira yetu, na kama hakunywa yeye atakunywa ndugu yake au atatumia ndugu yake. Na amini kwa uwezo wa Mungu, kutokana na kasi inayoendelea ya wagonjwa kuendelea kuambiana, ndiyo jambo zuri zaidi, linatupa matumaini mapya zaidi kuona dhamira yetu ya kuwafikia ndugu zetu waliokuwa kwenye kila taifa letu inatimia. Huu ni ushindi ambao ni lazima tujivunie. Hatuna zaidi ya huo. Ushindi wetu ni kuhakikisha kila tunachojua kinafika kwenye kila kona ya taifa letu, ili raia wenzetu waweze kujivunia au waweze kuwasaidia ndugu zao walioishi au waliokutana na changamoto mbalimbali. 4A9 haifikii tu kwenye kuimarisha mfumo wa kinga, lakini kinga zinavyoimarika, wenye sukari wanafurahi, wenye moyo wanafurahi, wenye kansa wanafurahi. Tunasema tunachojua. Hili ndio jambo muhimu kwetu, au tunathibitisha tulichofanya, na hili linakuwa ni tofauti zaidi na watu wengine wanasema wanachojua, lakini wanashindwa kuthibitisha walichokisema kwa upana zaidi. Hili ndio jambo ambalo sisi linatupa matumaini bora kuona tunaweza kuwafikia ndugu zetu wengi kupitia wao wenyewe ambao wanapeana taarifa kutokana na kile tunachokijua au tulichokifanya. Hii ni tafsiri moja namna gani tutavyoweza kupata mafanikio makubwa au ushindi mkubwa kutoka kwenye kila kona ya Tanzania. Ushindi wa pili unatokana na baadhi ya watu wanavyotuwekea vikwazo ili tusifikie katika lengo tunalokusudia. Wale wale ndio wamekuwa wanaanza kuwa maarufu, yani wanaanza kupeleka taarifa zetu kwa watu kwa upana zaidi, na wanatusaidia kuwa maarufu zaidi, kwa sababu kumbe wengi, madaktari wengi ni wagonjwa. Wale wengi wanaopinga ndio wamekuwa wengi wananitafuta na wananiambia kabisa, sisi ndio tunawaambia watu kuwa msile dawa fulani, msile dawa fulani. Lakini anapokwama yeye, anapopata nafuu yeye, anaamua kumwita mmoja baada ya mwingine. Wale anaowaita ndio wanakuwa mabalozi wazuri wanaopeleka taarifa zetu kwenye kila kona ya Tanzania. Huu ni ushindi mkubwa sana. Hakuna kitu kizuri kama kutumia silaha ya adui kumshambulia adui mwenyewe ambaye yeye anatumia nguvu kubwa ya kukushambulia. Ukitumia risasi yake ile ile ikamdhuru mwenyewe, ni ushindi wa hali ya juu sana. Tumejenga utaratibu wa kujibu maswali kwa mwezi, angalau tupate nafasi ya kuweza kujibu maswali mubashara kwa lugha nyingine, au kuyafafanua yale ambayo naulizwa na watu, tumeona ni vyema. Na tumeanza kwa njia ya mtandao. Tukimaliza ziara yetu tutaanza kwa njia ya redio, lakini vile vile tutaanza kwa njia ya TV. Tutaongea na baadhi ya vyombo vya TV ili tuwe na kipindi maalum cha kujibu maswali tu, sio mada husika, hapana. Kujibu maswali na changamoto zinawakabili watu wengi na wenye kigugumizi wengi, ili waweze kupata suluhisho au majibu ya maswali yao wanaoniuliza, ili waweze kuuliza mubashara na waweze kujibiwa mubashara. Lakini kufafanua, Tunahusishaje au tunauainishaje au tunaunganisha vipi namna gani mtu anapata mafanikio baada ya kutumia 4A9? Wakati wa kuisajili 4A9 tulisema ni dawa yenye kuimarisha kinga, na kinga ya mwili inavyoimarika ndio ufumbuzi unaopatikana kwenye kila sekta ya mwili wa mwanadamu, au ufumbuzi kinga zinavyoimarika ndio magonjwa nyemelezi yanaondoka katika mwili husika na mwili unabaki kuwa salama. Na tumeeleza kwa uwazi kabisa, kwa upana zaidi. Bado tuna kila sababu ya kuliendelea kulifafanua vizuri ili Watanzania waondokane na hofu, lakini vile vile Watanzania waelewe, wajue kuwa tuna kila sababu ya kutumia 4A9. Kuna baadhi ya watu Tanzania na kuna baadhi ya watu nje ya Tanzania. Mimi napenda kumtolea mfano sana bwana mkubwa Morogoro. Anatulazimisha tuseme kile anachotaka yeye, na ni swala haliwezekani. Hatuwezi kukopi maneno kutoka kwa watu au kwa mtu. Tutaendelea kuzungumza kile tunachokijua na kukidhihirisha kwenye umma kile tunachokijua. Hatuwezi kuishi kwenye laini ya watu au kwenye mawazo ya watu au watu wafikiri T.R Msigwa azungumzie vile. Hapana. Nasema wazi tena bila hofu yoyote kuwa inawezekana mwenye mistari miwili, mstari mmoja ukaondoka na ukabakia mstari mmoja. Na sikusema tu kama nimetoka usingizini, hapana, niko tamam. Nasema kwa kujionea na kuthibitisha kutokana na kile nilichokifanya. Ni lazima niwaambie watu duniani kuwa inawezekana. Sasa hivi nilikuwa naongea na dada zangu kutoka Marekani, ni Watanzania wanaoishi Marekani, wamechoka kula karanga. Na tambua karanga ya Kimarekani kutokana na udongo wa kule ulivyo na hali ya hewa ya kule ilivyo ni tofauti zaidi na karanga ya inayolimwa Morogoro au inayolimwa Chalinze au inayolimwa Kigoma au Tanga na kadhalika. Ubora wa karanga ile, lakini bado mtu ana miaka 10, ana miaka 15, mistari bado strong. Inamlazimu sasa atafute suluhisho, na ni vyema zaidi kutumia maarifa kuliko nguvu. Unaweza ukaweka sheria, unaweza ukatumia nguvu, lakini mwanadamu si mbuzi. Mwanadamu anatafuta suluhisho ya changamoto inayomkabili. Ukiweka kwa njia ya siri, yeye atatafuta njia nyingine ili kufikia lengo analokusudia. Ndiyo tunachokiona sisi. Hatuna bango sehemu yoyote ile, lakini kila kukicha watu wanazidi kumtafuta T.R Msigwa kwa sababu wanaambiana, ukitaka suluhisho la kweli nenda kamtafute T.R Msigwa. Ni bado mwezi mmoja tu tutatangaza kuikamata Uganda vizuri zaidi kama tulivyoikamata wakati ule ambao watu wa historia wanajua namna gani ilitumika kuikamata Uganda. Ni namna gani tunawasaidia ndugu zetu kutoka katika taifa la Uganda kutokana na wao kunitafuta na kuja kutafuta suluhisho. Wenzetu wanakwenda hospitali, kipimo kinakuwa wazi, anapima na anapata jawabu na ananitumia. Kitendo cha wiki moja mstari kuwa wiki, maana yake inamshangaza daktari, lakini inamshangaza mtumia dawa, lakini inanipa umaarufu zaidi katika taifa la Uganda. Ndio hivyo katika taifa la Kenya, ndio hivyo katika mataifa mengine ya Afrika, lakini naamini tutashinda haraka zaidi katika mataifa ambayo baadaye tutaanza kuzungumza, tutaanza utaratibu huo wa muda fulani tunazungumza na wanahabari kueleza tulikutana kwa mwezi, tulikutana na watu wangapi, wangapi kutoka mkoa gani, kutoka kwenye taifa gani, na grupu zao zikoje, na kila mmoja alikuwa anasumbuliwa na nini.
4A9 imemsaidiaje mtu huyo na kwa muda gani. Itakuwa ni siku maalum ya kuwa na vyombo vya habari tunajaribu kuelimisha umma wa Kitanzania na duniani kuwa ukitumia 4A9 kwa muda fulani, ukiwa na grupu fulani, unapata mafanikio fulani, unaondokana na changamoto fulani katika mwili wako. Naamini utaratibu huo utaanza muda si mchache, ili kujaribu kuwaondolea hofu ndugu zetu ambao bado wana kigugumizi, kwa sababu T.R Msigwa anasema kuna uwezekano wa kuondoa mstari mmoja, lakini kuna mwingine kutokana na mamlaka yake anasema hilo jambo halipo. Sasa tunatengeneza hoja. Hoja hushindana kwa hoja, au hoja huvunjwa kwa hoja madhubuti. Tafiti huvunjwa na tafiti. Na lazima tuseme kitu kimoja kizuri zaidi. T.R Msigwa hakatai challenge ya mtu yoyote, hakatai, lakini utambue T.R Msigwa si mwanasiasa. Hilo lazima utambue. Tuko wazi kabisa kwenye swala la VVU wakati wowote, saa yoyote, muda wowote. Kinachotakiwa tu tuwe na utaratibu pamoja au wa pamoja. Tuchomoe mgonjwa damu, tuingize kwenye mashine pamoja, tuangalie kinga zake za mwili ziko kiasi gani, tuangalie yote yanayostahiki kuangaliwa tukiwa pamoja. Likitushinda neno, tutaingia kutafuta tafsiri yake au ufumbuzi wake tukiwa pamoja. Baada ya hapo kila wiki moja tunampa tunapima, tunaangalia maendeleo ya mgonjwa yakoje. Hilo mimi sina ubishi nalo. Ubishi unakuja sehemu moja tu. Umevaa tai, umekaa nyumbani kwako au ofisini kwako au kwenye nyumba yako ya ibada, unasema nipe mimi ndo mtaalamu, mimi nifanye tafiti. Mimi tafiti ni kutafuta. Unatafuta nini na kitu kimeshapatikana? Kinachotakiwa ni kuthibitisha kile kinachosemwa. Unaweza ukatumia nguvu zako, lakini ustaajabu ukapewa. Kuna mtu mmoja alikuwa ananichekesha katika taifa la nchi fulani, ningependa kuitaja, alinunua cheni sio nzuri na yeye akatoa dola sio nzuri, kwa hiyo ngoma ikawa draw. Lakini ilikosekana nini? Ilikosekana maridhiano na kuaminiana. Kwa nini unataka wewe ukae binafsi peke yako kisa umeajiriwa au kisa una mamlaka fulani? Kama una dhamira nzuri na kama unataka kujua, kwa nini ukae na mwenye kitu pamoja ili mkaweza kutafuta pamoja mkapata jibu la pamoja? Ukitumia njia hiyo, T.R Msigwa hana alama yoyote ya kuuliza, lakini hatokubali kukupa wewe ili wewe ndiye uwe unafanya katika upande wako. Na huu ni wizi wa wazi kabisa, ni wizi wa kalamu wa wazi kabisa. Unapokwenda kwa mtu mwenye taaluma yake ukamwomba akufundishe, akueleze kitu fulani kinafanywa A, B, C, alafu wewe unachukua maelezo yale unaenda kufanya, alafu unasema unafanya utafiti. Huu ni wizi wa kipuuzi zaidi. Mtu mwenye matumizi sahihi ya akili hakubali jambo hili, labda utumie nguvu za kipuuzi ambazo zinaweza zikasababisha ukapewa feki. Wenye matatizo wako wengi sana, nchi nyingi sana. Wewe uking'ang'ana na mifumo ya hovyo, watu watakwenda kwenye mataifa mengine na watafanya kazi na kila kitu kitakwenda. Ni lazima watu walijue hilo. T.R Msigwa hana shaka na yoyote yule wala msomi yoyote yule, lakini changamoto yetu iko hapo. Siamini kama hilo ni jambo jema zaidi. Kwa nimependa kuyasema haya kwa sababu tuna desturi kila tunapopata nafasi tuzungumze machache, kuizungumzia kile ambacho tunakijua, tunazungumzia kitu chetu na tunaelimisha watu, binadamu wenzetu waliokuwa ndani ya taifa letu na mataifa mengine ambao wao wananifuatilia kila kukicha kwenye YouTube na kwenye TikTok na mitandao mingine ya kijamii.
T.R.Msigwa anazungumza nini? Kuna watu wanasema bora akose 2000 ya kula lakini asikose bando kutizama T.R.Msigwa ameposti nini, T.R.Msigwa amesema nini, kutokana na changamoto zinavyowakabili. Jambo kubwa zaidi ni gharama. Gharama sio rafiki. Watu wanachoka kutumia madawa tofauti tofauti, ndio maana wanatafuta suluhisho, na sio kila dawa inamkubali mtu. Kuna mtu anapata dawa anafikia sehemu yuko hoi sana. Kuna mtu mmoja ananitaga mimi mwanaye, anasema asikudanganyi mtu, hakuna kitu kibaya kinatesa kama HIV. Na yeye alikuwa maarufu sana kujitokeza na kujitangaza ili kuhamasisha watu watumie karanga. Ananambia, mwanangu, karanga zimenichosha. Miaka 15 amesema ule ujasiri wa kusimama kuwashawishi watu wale karanga, sasa basi Msigwa, nimekuja mi baba yako unisaidie. Nilichompendea hakuleta porojo, amekuwa muwazi. Nami jana nimeanza kumsaidia. Baada ya wiki moja tutaangalia damu yake, tutaangalia zile kero. Mtu mzima mwenye takriban miaka 50 na kitu anakula dawa lakini anajikuna kama mtoto mdogo mbele za watu, alafu unang'ang'ania tu kwa sababu ya VAT uliopewa au mamlaka uliosema wewe unang'ang'ania tu mtu wale. Huyo aliyokuwa anasema leo anasema sasa basi, maana yake amekosa safari ya matumaini kwake imepotea. Anatafuta njia mbadala kutokana na kero alizokuwa anapata. Imelazimika nishirikiane naye kumsaidia, kwa sababu mtu mzima mwenye umri huo anajikuna hovyo mbele za watu, anakuambia Msigwa, nimefikia sehemu nimechoka. Sasa mtu mzima anakuambia nimechoka, na yeye ndo alikuwa anatangaza anasema hizi ndio bora. Sasa anakuambia si bora. Lazima ujitambue na uwatambue wenzako. Acha ubinafsi, acha roho mbaya, chukua hatua ya kuwasaidia binadamu wenzako, kwa sababu umebahatika kupata nafasi. Lazima ujue leo upo, kesho haupo. Napenda kuzungumza mambo tofauti tofauti, lakini dhamira huwa ni moja tu: kueleza tunachojua, kueleza tulichofanya, kuonesha ubora wa dawa ya 4A9. Ndio dhamira yetu. Kwa kila ninapopata nafasi, nikiwa kwenye gari, nikiwa